Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema njia tatu za kupata fedha. Njia tatu za kupata fedha. Inawezekana kukawa na njia zaidi ya hizi ambazo tunakwenda kujifunza, lakini leo tutakwenda kujifunza njia tatu za kupata fedha, na naamini kwamba mafundisho haya yatafanyika baraka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa kuna njia tatu ambazo tunakwenda kujifunza, njia tatu za kupata fedha ambazo tunakwenda kujifunza kwenye mafundisho haya. Njia tatu ambazo zinakwenda tunaweza tunaweza kupata fedha ambazo tunakwenda kujifunza katika mafundisho haya. Njia ya kwanza ni kukopa. Njia ya kwanza ni kukopa. Tunaweza kupata fedha kwa kukopa. Kuna watu ambao kabla hawajaanza kufanya biashara yote ile, kabla hawajaanza kuwekeza kwenye eneo lolote ile, basi kuna njia hii ambayo watu wanaweza kukopa. Naenda kwenda kukopa benki au kwenda kukopa kwa watu binafsi ambao kwa watu ambao wanakopesha fedha. Kwa hiyo tunaweza kupata fedha kwa njia ya kukopa, ingawa usikope kwa ajili ya kula. Hutakiwi kukopa kwa ajili ya kula. Kopa kwa ajili ya kuwekeza. Kopa kwa ajili ya kuwekeza. Njia hii si shauri sana. Si shauri sana, kwani usipokuwa makini utakuwa mtumwa kwa yule aliyekukopesha. Si shauri sana. Pamoja kwamba ni njia ambayo inatumika na watu wengi, wako watu wengi ambao wamefanya biashara, wameanza biashara zao kwa kukopa, kwa kukopa benki, kwa kukopa benki na kuanza biashara zao. Lakini mimi sishauri sana kuitumia njia hii. Ushauri wangu ni kwamba anza na kidogo ulicho nacho. Haijalishi unacho kidogo na kidogo kiasi gani. Ninaamini kwamba hicho kidogo ulicho nacho unaweza ukakizalisha mpaka mtaji wako ukaongezeka. Kwa pamoja na kuwa ni njia ambayo imekubalika na watu wengi, watu wengi wanaanza biashara zao, wanawekeza kwenye maeneo mbalimbali kwa kukopa. Kwa kukopa ni njia ambayo inatambulika kwamba ni njia mojawapo mtambulika ambayo inaweza kukusaidia kuanza biashara. Lakini mimi si shauri. Ushauri wangu ni kwamba anza na kidogo ulicho nacho, alafu anza kukikuza taratibu, anza kuikuza taratibu. Start with what you have. Start with what you have. Start with what you have. Huo ndio ushauri wangu. Lakini ni njia ambayo watu wengi wanaitumia, wanakwenda kukopa benki ili waanze kufanya biashara zao. Kwa njia ya kwanza ya kupata fedha ni kukopa. Tunaposoma nimesema kwamba usikope kwa ajili ya kula, usikope kwa ajili ya kula. Ukikopa kwa ajili ya kula, ukikopa kwa ajili ya kula ni rahisi sana kuwa mtumwa kwa yule aliyekukopesha. Kopa kwa ajili ya kuwekeza. Na hata kabla ya kukopa, kaa tulia na piga mahesabu yako vizuri, ili usije ukaingia kwenye shida, usije ukaingia kwenye mateso ya kudaiwa madeni ambayo huna uwezo kuyalipa. Tunaposoma kwenye Mithali 22:7, nasema tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Akopeshaye. Kwa ndio maana mimi sishauri sana uanze biashara yako kwa kukopa. Ushauri wangu ni kwamba anza na kidogo hicho hicho ulicho nacho, alafu endelea kukizalisha taratibu, endelea kukiongeza taratibu, endelea kukiongeza taratibu. Kwa usidharau mwanzo mdogo, usidharau mwanzo mdogo. Unapoanza na mwanzo mdogo, kuna vitu vingi ambavyo unaendelea kujifunza jinsi unavyoendelea kukuza mtaji wako. Kuna vitu vingi ambavyo unaendelea kujifunza mpaka baadaye utakuwa na uwezo wa kumanage hela nyingi nyingi, lakini ulianza kwa kujifunza na kiasi kidogo ulichokuwa nacho. Kwa hiyo Mithali 22:7, kumbuka anayeandika kitabu cha Mithali ni mtu ambaye ni mtu mfalme ambaye alikuwa na hekima kuliko wafalme wote kwa wakati huo. Hakuna mfalme aliyekuwa na hekima zaidi yake. Na huyu ambaye alikuwa na hekima anasema akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Na ndio maana sishauri sana mtu kukopa kwa ajili ya kuanza biashara. Sishauri sana. Sishauri sana. Sishauri sana, pamoja na kuwa ni njia ambayo inatambulika na watu wanaitumia, lakini ushauri wangu ni kwamba anza na kidogo ulicho nacho. Usidharau mwanzo mdogo. Huu mwanzo mdogo, kuna watu wengi ambao wako mbali sasa, lakini ukiulizia mwanzo wao ulikuwa ni mwanzo mdogo.
Kwa nashauri mtu aanze kuwekeza kiasi kidogo alichonacho kuliko kukopa, kuliko kukopa. Usidharau mwanzo mdogo. Huu mwanzo mdogo una uwezo wa kuongezeka. Huu mwanzo mdogo una uwezo wa kuongezeka. Kwa usidharau mwanzo mdogo, unaweza kuanza na kiasi kidogo ulichonacho afu kaendelea kukizalisha. Tunaposoma kwenye Ayubu 8:7 inasema tena, ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako umeongezeka sana. Mwisho wako umeongezeka sana. Narudia tena, usidharau mwanzo mdogo. Kwa maandiko anasema kwenye Ayubu tena, ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wake umeongezeka sana. Unaweza ukaanza na mtaji mdogo, lakini jinsi unavyoendelea kuzalisha, basi mwisho wake huo mtaji utaongezeka na kuwa mkubwa, na kuwa mkubwa. Kwa njia ya kwanza ya kupata fedha ni kukopa. Njia ya kwanza ya kupata fedha ni kukopa, lakini usikope kwa ajili ya kula. Usikope kwa ajili ya kula, kopa kwa ajili ya kuwekeza, kopa kwa ajili ya kufanya biashara. Lakini hata kabla ya kukopa kwa ajili ya kufanya biashara, ni vyema ukakaa, ukatulia na ukapiga hesabu zako vizuri. Uwe na uhakika kwamba hilo eneo ambalo unakwenda, hiyo biashara ambayo unakwenda kuifanya, hilo eneo ambalo unakwenda kuliwekeza, uwe na uhakika kwamba litakwenda kukuletea faida. Lakini njia ya pili ni kuiba. Njia ya pili ya kupata fedha ni kuiba. Njia ya pili kupata fedha ni kuiba. Hii sio njia halali ya kupata fedha. Hii sio njia halali ya kupata fedha. Kumbuka kwamba maandiko yanasema kwamba usiibe. Usiibe. Na katika wizi kuna wizi wa aina kama mbili. Kuna wizi wa silaha na kuna wizi wa kalamu. Na wizi wa kalamu ndio uko kwa wingi sana. Uko kwa wingi sana. Pamoja na kuwa watu wanakemea wizi, wako watu wengi ambao wanaiba kwa kalamu zao. Wapo watu wengi ambao wanaiba kwa kalamu zao. Hawaibi kwa silaha, lakini kwa kalamu zao wanaiba. Hao watu wako serikalini, wako kwenye taasisi mbalimbali, wanaiba kwa kalamu zao. Na wengine wanaiba kwa silaha. Na wengine wanaiba kwa silaha. Ni kweli kwamba ataiba atapata fedha. Ni kweli kwamba ataiba kwa silaha atapata fedha. Ni kweli kwamba ataiba kwa kalamu atapata fedha. Lakini mwisho wa kila mwizi ni mbaya siku zote. Mwisho wa kila mwizi ni mbaya siku zote. Fedha huwa hazikai na wezi muda mrefu. Fedha huwa hazikai na wezi muda mrefu. Lazima zitaota mbawa na kuondoka. Lazima zitaota mbawa na kuondoka. Mwisho wa kila mtu mwizi, au anaiba kwa silaha au anaiba kwa kalamu, ni mbaya siku zote. Na ndio maana maandiko ya kwamba yanasema kwamba usiibe. Nakumbuka kwamba unapoiba ni ukiri. Unapoiba ni kama vile unakiri. Unasema kwamba mimi ni punguani, sina akili kabisa. Siwezi kupata fedha kwa akili zangu, siwezi kupata fedha kwa jitihada zangu, lazima niibe. Kwa wizi, kila anayeiba ni kama vile anakiri kwamba mimi ni kilaza, mimi ni punguani, sina uwezo wa kupata fedha kwa nguvu zangu, sina uwezo wa kupata fedha kwa akili zangu. Lazima nichukue kwa nguvu kutoka kwako. Lazima niibe kupitia kalamu yangu, kupitia nafasi yangu, niibie serikali, niibie taasisi inayofanya kazi. Kwa wizi ni ukiri kwamba wewe ni kilaza, wewe ni punguani, huna akili, huna uwezo wa kupata fedha za kwako mwenyewe. Huna uwezo, huna akili za kupata fedha za kwako mwenyewe. Ndio ubaya halisi wa wizi. Ndio ubaya halisi. Whether unaiba kwa silaha, whether unaiba kwa kalamu, ujue kwamba kila unapoiba wewe unakiri kwamba wewe ni kilaza, unakiri kwamba wewe ni punguani, unakiri kwamba huna akili za kupata fedha kupata fedha kwa njia halali au kwa akili zako. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba usiibe. Nakumbuka, narudia tena, mwisho wa kila mwizi huwa ni mbaya siku zote. Hela za wizi zimebeba laana. Hela za wizi zimebeba laana. Hela za wizi zimebeba laana. Tunaposoma kwenye Mambo ya Walawi 19:11, hasa msiibe wala msidanganye wala msiambiane uongo, msiibe. Kumbuka kwamba maneno ya Mungu ni hekima ya Mungu. Kwa Mungu alikuwa anasema kwamba wasiibe wala wasidanganye wala msiambiane uongo, wala msiambiane uongo. Hayo ilikuwa ni maagizo ya Mungu, na maagizo ya Mungu ni hekima ya Mungu. Chochote ambacho Mungu anakuambia ni kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Kweli ni watu wanatumia njia hii. Wako watu wengi ambao wanatumia njia hii ya kuiba kupata fedha kwa Ajili ya maisha yao. Na watu kama hao wanawekwa kwenye kundi la wajanja. Mtu anaingia serikalini baada ya muda mwaka mmoja tu tayari ana drive, tayari ana gari, ana nini. Hao wanaitwa wajanja. Lakini mbele za Mungu hao wanaonekana kwamba ni punguani. Hakuna ujanja, mwizi sio mjanja. Mwizi sio mjanja. Tunaposoma kwenye Waefeso 4:28 nasema mwibaji asiibe tena. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri, kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumpatia mhitaji. Waefeso 4:28, Waefeso 4:28, mwibaji asiibe tena, mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri. Wizi sio kazi nzuri. Kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe apate kuwa na kitu cha kumpatia mhitaji. Kwa sababu yoyote ile usiibe. Usiibe kwa silaha wala usiibe kwa kalamu yako. Usiibie taasisi yako kwa kalamu yako. Usiibie serikali yako kwa kalamu yako. Kwa sababu yoyote ile usiibe. Mungu amekupa uwezo wa kutengeneza fedha. Mungu amekupa akili ya kutengeneza fedha. Jifunze kufanya biashara, nenda shule. Jifunze namna ambavyo unaweza kupata kufanya kutengeneza fedha. Na njia tatu ya kupata fedha ni kupata hela kwa njia halali, ni kupata hela kwa njia halali. Kupata hela kwa njia halali. Tumezungumzia habari ya kukopa. Tumezungumzia habari ya kukopa, lakini pia tumezungumzia njia ya kuiba ambayo sio njia halali ya kupata fedha. Lakini njia tatu ni kupata hela kwa njia halali. Mungu ametupa uwezo wa kupata fedha kwa njia halali. Ametupa uwezo wa kupata fedha kwa njia halali. Tunaweza kuongeza uwezo wetu wa kiroho na kiakili kwa kuomba na kusoma au kujifunza au kujifunza. Lakini pia tunaweza tuongeza uwezo wa kupata fedha kwa kuambatana au kushirikiana na watu matajiri. Kaa na matajiri, waulize maswali. Maandiko yanasema kwenye Mithali 13:20, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa mpumbavu ataumia. Rafiki wa mpumbavu ataumia. Kwa hiyo tunaweza, njia tatu ni kupata fedha kwa njia halali. Pia tatu ni kupata fedha kwa njia halali, kwa njia ambayo ni halali mbele za Mungu na ni halali pia mbele za wanadamu, mbele za wanadamu. Na hii tunaweza kuzipata fedha kwa njia halali kwa kuendelea kujifunza, kwa kuendelea kuomba, lakini na kuendelea kujifunza na kuambatana na watu ambao ni matajiri. Kumbuke maandiko kwamba amesema kwamba chuma hunoa chuma. Kaa na matajiri waulize maswali. Maandiko yanasema kwamba kwenye Mithali 13:20 kwamba nenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, lakini rafiki wa mpumbavu ataumia. Taarifa ni chachu ya mabadiliko, ni chachu ya mabadiliko. Kwa kila unapokaa na watu waliofanikiwa, kila unapokaa na watu matajiri, kuna vitu ambavyo vinaendelea kuumbika ndani yako, kuna ideas ambazo zinaendelea kuumbika ndani yako, kuna ufahamu ambao unaendelea kuingia ndani yako ambao utakufanya wewe kuweza kupata fedha katika njia halali. Narudia tena, taarifa ni chachu ya mafanikio. Kuna watu ambao yamkini ni maskini kwa sababu wamekosa taarifa fulani za muhimu ambazo walitakiwa kuzijua. Kwa unapokaa na watu matajiri, unapokaa na watu waliofanikiwa, taarifa unazozipata kutoka kwao zitakuwa ni chachu ya mafanikio. Watakuchochea zaidi kutamani kufikia mahali fulani. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka tulikuwa tunajifunza njia tatu za kupata fedha. Njia ya kwanza tumezungumzia habari ya kukopa. Habari ya kukopa, na nimesema kwamba usikope kwa ajili ya kula, kopa kwa ajili ya kuwekeza. Kopa kwa ajili ya kuwekeza. Lakini pia nimezungumza kwamba si shauri kwanza, pamoja na kuwa kukopa, watu wengi wanatumia njia ya kukopa kuanza biashara au kukopesha, lakini mimi nashauri uanze na kiasi hicho hicho ulicho nacho. Start with what you have. Usidharau mwanzo mdogo, na tumesoma kwenye Ayubu 8:7 kwamba ingawa huo mwanzo ni mdogo, mwisho wake huongezeka sana. Usidharau hicho kiasi cha huo mtaji mdogo ulionao. Usidharau mwanzo mdogo. Huo mwanzo mdogo una uwezo wa kuongezeka.
Watu wote ambao wana mitaji mikubwa hawakuanza na mitaji hiyo mikubwa, walianza na mitaji midogo, walianza na mitaji midogo. Kumbuka jinsi unavyoendelea kuuzalisha huo mtaji, unavyoendelea kuuzongeza huo mtaji, kuna mambo mengi ambayo utajifunza, ambayo hata kama utakapopata fedha nyingi, basi utakuwa na uwezo wa kumanage, utakuwa na uwezo wa kuzitunza na kuzizungusha vizuri. Lakini pia njia ya pili ni kuiba. Njia ya pili ni kuiba. Nasema kwamba hii si njia halali ya kupata fedha. Kuiba nimezungumzia kwa njia mbili, kuiba kwa njia kuiba kwa silaha, kuna kuiba kwa kalamu. Kuiba kwa kalamu, wako watu wanaoiba kwa silaha na wapo watu wanaoiba kwa kalamu. Wanatumia elimu zao kuibia serikali, kuziibia taasisi ambazo wameajiriwa. Na nimekuambia kwamba mwisho wa kila mtu mwizi ni mbaya tu, ni mbaya tu siku zote, ni mbaya tu siku zote. Hakuna mwisho mzuri kwa mwizi. Nakumbuka kwamba fedha huwa hazikai na wezi muda mrefu. Na jambo lingine ambalo nimezungumza hapa kwamba unapoiba ni kama vile unakiri kwa kinywa chako kwamba wewe ni kilaza, wewe hauna akili, wewe ni punguani, huna uwezo wa kupata kipato fedha kwa akili zako. Kwa akili zako. Lakini njia ya mwisho ni kupata fedha kwa njia halali ambayo Mungu kwamba Mungu ametupa uwezo wa kupata fedha. Mungu ametupa uwezo wa kupata fedha. Mungu ametupa uwezo wa kupata fedha. Tunaposoma kwenye Kumbukumbu ya Torati 8:18 anasema Mungu ndiye atupaye nguvu ya kupata utajiri. Kwa Mungu ametupa uwezo wa kupa nguvu, ametupa nguvu ya kupata utajiri. Anatupa ideas za kupata utajiri. Na nimesema kwamba hii tunaweza kupata fedha kwa njia halali, kwa kuomba, kwa kusoma, kwa kujifunza, lakini pia kwa kuambatana na watu ambao ni matajiri. Unapokaa na matajiri na kuwauliza maswali, kuna vitu mbalimbali ambavyo utajifunza kutoka kwao vilivyowapelekea wawe hapo walipo. Na nimekuambia kwamba maandiko yanasema kwenye Mithali 13:20 kwamba nenda pamoja na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Lakini pia maandiko kwamba yanasema kwamba chuma unawatuma. Lakini pia nimesema kwamba taarifa ni chachu ya mabadiliko. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Ninaamini kwamba mbarikiwa na mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho haya, basi usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare mafundisho hayo, unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya. Mungu akubariki na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akaendelea kukumbusha zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, jina lenye uweza. Amen.